Lakini hii ni mara moja katika mara 20 zote ambazo Paulo ameteswa. Katika Injili kuna mateso mengi. Wakati wengine wameshiba, wahubiri wao wanafunga kwa ajili ya kanisa, huku watu wengine wakiendelea kustarehe na kudhihaki. Wanaodhihaki hawakosi mahali popote. Wanadhihaki kwenye redio, wanadhihaki kwenye mikutano ya Injili, wanadhihaki makanisani, wanadhihaki mahali popote, hata kwenye simu wanaweza kudhihaki mahali popote, kwa sababu ni haki yao kufanya hivi au wanaona hivi. Lakini Paulo anatuonyesha kwamba alisema, akawaambia makida wa polisi na askari waliokuwa wanamlinda kwamba waambie watu wasitoke humo kwenye chombo wakati wanakata, mtu asije akajifanya anaruka. Mara nyingi sana wanaokufa haraka ni wale wanaoruka, na hata ndani ya kanisa wanaoharibikiwa sana ni wale wanaotoka toka nje, kutoka toka nje kuonja dhambi, kurudi kanisani kesho naonja dhambi. Kwa hiyo hawa wanaharibikiwa mapema. Paulo, tunasoma juu ya Paulo, hatusomi juu ya marikebu kwamba tujinufaishe kwa safari ya Paulo. Hapana, tunasoma neno ambalo mtumishi wa Mungu alisema kwamba aliwaambia kwenye 31, aliwaambia kwamba wakae ndani watu wote wasafiri. Kanuni ya msafiri ni hii: moja, msafiri lazima awe na tiketi. Safari yetu ya kwenda mbinguni inahitaji tiketi, na kila mtu mmoja anahitaji kuwa na tiketi. Kila mmoja anahitaji kuwa kupanga safari, hakuna mtu wa kukurupuka. Sasa merikebu yetu sasa ya kwenda mbinguni sio ile merikebu ya Paulo, merikebu yetu ni Yesu Kristo mwenyewe, na gari, chombo ambacho tumepanda ni kanisa, na kanisa linaelea katika bahari, bahari nayo ni ulimwengu. Narudia tena ili wewe unielewe vizuri. Merikebu yetu tunakwenda mbinguni, dereva wetu ni Yesu, na tumo ndani ya kanisa. Kanisa ni merikebu yetu, na mtu akitoka nje ya kanisa amekwisha. Mwambie jirani yako, ukitoka ndani ya kanisa umekwisha. Mwambie tu, mguse hata mkono. Na ndio maana tulisema mke na mume wakae pamoja. Sasa mimi nashangaa wengine hawakai pamoja, yaani kama mtu na dada yake. Eti jamani, wana ndoa. Yaani ni wale wale tu wawili, wengine wote wanakaa mita 40 na mwenzie. Halafu baadaye utaona wanapanda gari moja au pikipiki moja wanakwenda, ila kanisani akababue na wakae pamoja. Kwa hiyo Paulo akajitahidi kuambia kwamba wabakie kwenye chombo kimoja, walipobakia kwenye chombo kimoja wasitoke, kwa sababu mtakapokata ikianguka wale watakaoruka watakufa. Kanuni ya safari nimesema ni lazima uwe na tiketi ya kusafiria, ni lazima uwe na hati ya kusafiria, lazima ujulishe unaokwenda na ujulishe utakwenda lini. Kanuni ya usafiri. Lakini kanuni nyingine ya pili ya usafiri ni kutulia. Tulia. Masaa uliyopewa kwamba utaingia kwenye gari ni yale yale, lazima uingie kwenye gari. Na wakati mwingine kama hakutokea dhoruba, kama ilitokea siku ya kina Paulo, basi utafanyaje? Utafika. Sasa katika hili Yesu ndiye dereva wetu. Sasa kama ni dereva, sisi tunamyumbisha. Ningeuliza madereva wa magari hapa, mngenyosha wengi. Madereva wa pikipiki mngenyosha wengi mikono, mngenyosha wengi tu mikono. Unaonaje ukimbeba abiria, ukimpakia alafu ni mkorofi, anayumba yumba, anakuwa anayumba yumba, unaonaje? Kwa hiyo madereva wetu wanahangaika huku wamebeba abiria ambao hawashikiki. Abiria wengine sio ni kukosa nauli, sio ni kufanya nini, sio ni kiburi, sio ni pombe, sio ni ulevi, sio ni kitu gani. Huwa namwambia bosi wangu, yani mama mchungaji, kwamba ikifika saa hizi unakutana na walevi kwenye magari. Kwa hiyo akifanya kituko usishangae, mtu anaendesha gari na kwamba anakufanyia kituko, anataka mgongane, sio yeye. Amekunywa moja baridi moja ya moto, au tatu baridi au tatu za moto, zote amechanganya. Kwa hiyo sasa mtagongana, lazima ukae mbali, uwe makini mno. Sasa basi, mmejua katika ndege ukiruka umekufa, Katika merikebu ukiruka umekufa. Katika gari ukiruka umekufa. Hata katika safari ya kwenda mbinguni ukijifanya unaruka umekufa, umeondoka, haubaki humo. Meli itaendelea, halafu wewe utakuwa umetumbukia kwenye maji, umetoswa tu wewe. Gari itaendelea, wewe utakuwa umebaki tu. Utakuwa umebaki tu. Unatikisika tikisika tikisika. Mimi nimeendesha pikipiki miaka 10. Mwaka 1996, halafu nimeacha kuendesha pikipiki mwaka 1990, 2006 ndio nimekabidhi pikipiki, nikasema nitakuwa nadaambia. Mara hapo ndipo nimeanza kukaa Dar es Salaam, nikasema Dar es Salaam wamenikataza nisiendeshe pikipiki, wasije watu wakaniuma. Wakanisingizia, wakaniuma. Hapo ndo siku ya kwanza kununua gari 2006. 2006, 2007 ndo kununua gari, badilisha kusafiri. Kwa hiyo sasa msitake kujiokoa katika chombo. Kubali kinapokuwa kimeharibika chombo, bakia mle mle mpaka mwenye chombo atakaposema ondokeni kwenye chombo humo. Narudia tena, katika kanisa, kanisa sio la kutoka. Katika ndege, ndege sio la kutoka. Ukiruka kutoka katika ndege, maana yake unataka kufa. Haujui utaangukia wapi, na ndege yenyewe iko angani. Katika safari za Yesu, Yesu aliwakataza watu wake kwamba asiwepo mtu wa kwenda nje. Hatari za kwenda nje ni kali mno. Nirudi kwenye hatari za gari. Hatari za gari ni kuangukiwa na gari. Mmeona watu wengi sana wameangukiwa na gari. Lakini hatari za safina mnazikumbuka. Hatari ya pili, safina ilipokuwa imebeba watu 8, wakati Nuhu anawaambia ndugu zangu, oya wapendwa, Wapentekoste wa Mweri, Wapentekoste wa Dar es Salaam, Wapentekoste wa Tanzania, jamani, mvua itanyesha, mvua itanyesha nyinyi wa Afrika, mvua itanyesha nyinyi wa Marekani, mvua ambayo sio ya kawaida. Hii merikebu mnayotengeneza ni ya kujihifadhi siku ya mvua. Wakasema, wewe bwana, wewe bwana. Yesu naye amekuja akamwambia, jamani, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, kama sivyo. Katika Yohana 14:1-3 inatangaza hivi kwa safari ya kwenda mbinguni. Sasa basi, jitahidi sana usianze kuyumbishwa ukadai kwamba wewe unajiokoa. Hapa duniani hakuna kujiokoa. Duniani ni kukimbia kwa Yesu. Mara nyingi sana walipojizuia kutoka nje walisalimika. Merikebu hizi walizozipanda utazikuta kwenye sura 27 yote, utakuta walipanda merikebu nyingi, maana walisafiri siku 14 bila kula bila kunywa, ili walifika kwa neema. Katika safari ya kwenda mbinguni tunamhitaji Yesu ili atusaidie tusitoke nje. Kwa nini tusitoke nje? Tukitoka nje ya merikebu tunaweza tukapata shida. Shida yetu ni kubwa. Tukitoka nje ya kanisa tunaweza kupata shida kubwa, hasa wale waliomwamini Yesu. Wale waliomwamini Yesu, Biblia inasema kwamba kama walimwamini Yesu wakala mkate wa uzima, chakula cha Bwana na meza ya Bwana, kama wakitoka nje kurudi huwa ni manusura ya kupotea jumla, kwa sababu wamekula na kunywa mkate wa uzima, wanamjua Yesu Kristo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfuata wakiwa wametoka nje. Lakini tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu. Dereva ambaye sasa anaongoza merikebu yetu ni Yesu Kristo. Anasema leo kaa. Naomba msomaji wangu usome Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 7. Kaeni ndani yangu. Yohana Sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 7. Tuangalie meli ya Yesu inakwendaje.
Biblia inasema kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio. Hamwezi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ndiyo. Huzaa sana. Hamwezi lolote kabisa kabisa.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, wala watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Na kunyauka.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ndiyo, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, lolote nanyi mtatendewa. Ukiwa ndani ya merikebu ya Yesu Kristo ambaye ni kiongozi mkuu anayesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisilozaa kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Wakati anazungumza haya, alikuwa amekusanya makundi makubwa ya watu waliokuwa wamemkusanyikia, anawafundisha wanafunzi, mitume na washirika wengine. Kwa hiyo anawaeleza watu wakae ndani ya merikebu yake, wakae ndani yake, wasiyumbeyumbe, wasiyumbishwe, kwa sababu wale wanaoyumbishwa huwa hawafiki. Katika maisha yangu, katika safari zangu mimi nilizofanya, mimi nimewahi kupanda karibia magari yote. Sijui kitu gani ambacho sijapanda, sijajua kitu ambacho sijapanda. Naona vyote nimeshavipanda. Meli nimepanda, ndege nimepanda, trekta nimepanda, gusi yale matreni ya mizigo yale nimepanda sana. Sasa ninachotaka kuzungumza, nataka kuzungumza juu ya trekta, nazungumza juu ya gusi, ile treni ya kubebea mizigo ile nimeipanda sana, hasa kuja Dodoma, kutoka Tabora kuja Dodoma nimepanda sana. Sasa nataka nieleze kitu kimoja, au kutoka Dodoma kuja Tabora nimepanda sana. Siku moja niliwaambia watu, kwa kuwa tayari treni haiendi, tunapanda hii gari ya mizigo. Sijui mnahitaji Kiswahili sahihi, gusi, si naitwa gusi, si naitwaje? Maombi mnahitaji gusi ya mizigo, inaitwa gusi. Mimi nikachaguliwa watu wote mamia waliokuwa pale, nikachaguliwa kwa mwenyekiti. Wakasema mwenyekiti atakuwa huyu, wala hatalipa nauli huyu. Basi wewe, mimi nikawa mwenyekiti. Basi nikaanza unabii pale pale, nikaambia ambao nimewaona watakao tupwa porini ni huyu na huyu, naomba mjirekebishe sana, hawa maaskari watawatupa porini. Kwa hiyo mjihadhari sana. Haya mambo ya Paulo nilikuwa sijayasoma, nimeyasoma miaka ya hivi karibuni ya Paulo haya, kama mtu asije akatupa nje, Paulo alichosema. Basi mimi nikawaeleza. Wakati nawaeleza hivyo, tulienda, tulifika mahali wale watu wawili wakashindana na nani? Na askari. Basi ikabidi wampigie dereva wa hilo gusi apunguze mwendo, alafu jamaa watupe nje. Dereva wa gusi akapunguza mwendo. Alipopunguza mwendo, nikajaribu kuwaambia jamani, waoneni huruma, watakufa. Basi sasa ninachotaka kuzungumza ni kile nilichoona, kile kisago nilichoona mimi. Mimi ndio mwenyekiti wa safari. Sehemu nyingi sana kwenye safari nimekuwa mwenyekiti. Kafupi sana lakini ndio kama mwenyekiti hapo. Bwana. Wale jamaa wawili tukafika usiku jioni. Tumeanza safari asubuhi, tukafika sehemu ya porini. Wakasema ninyi na jeuri yenu hamtaki kutoa hela kamili, ngoja tuwaonyeshe kazi.
Akatupa wa kwanza nje, akachukua tena wa pili akamtupa nje. Siwezi kuzuia, mimi ni mwenyekiti sawa wa wasafiri, lakini wasafiri wengine vichwa maji, wengine wavuta bangi, wengine sijui nini, wametoka Kariakoo huko, sijui Kariakoo kuna nini kule. Mtu mmoja ananiambia, mtu wa Kariakoo siku moja ataniambia, maana siku hizi kama Kariakoo hawaji hapo kuabudu hapo, walikuwa wanakuja zamani kuabudu hapo, nitembelee, siku hizi hawaji hapo. Lakini nitauliza Kariakoo, kwani mnakula nini? Mbona mna madudu mengi? Wakawatupa nje wale watu. Sasa kilichoniumiza sio cha kawaida. Vijana walipoona mwendo ni unawezekana kupanda tena, wakaenda wakapanda, halafu askari akaenda akapiga ile buti lake kama chuma, akalipiga hapa, jamaa kaangukia kule. Mwingine wa pili alipotaka kupanda, limeanza kutembea, akapigwa tena la pili, akaangukia kule porini. Sijui kama walikufa, sijui kama wako hai, siuelewi kwa sababu sikuwamaki sura, hata sijawaona. Yawezekana labda ni wale wanaonisalimiaga Kariakoo, au yawezekana walikufa, walipotea jumla. Sasa ndani ya kanisa, ndani ya merikebu, ndani ya treni, ndani ya gari, ukinusa, ukitaka kutoka nje, maana yako umekwisha. Tuangalie huyu Yesu ana sifa gani? Dereva mzuri. Si ana sifa tano. Sifa ya kwanza, ana uwezo wa kifalme huyu Yesu. Sifa ya pili, mshauri wa ajabu. Sifa ya tatu ni mwenye nguvu. Sifa ya nne ni mfalme, ni baba wa milele. Sifa ya tano ni mfalme wa amani. Narudia tena, wewe utasoma na wewe ni msomaji wa Biblia mzuri. Isaya 9:6. Sifa hizo tano zimeandikwa Isaya 9:6. Sifa ya kwanza ambayo mimi nimehakiki kwa macho yangu ni uwezo wa kifalme. Huyu Yesu ana uwezo kabisa wa kifalme. Yaani mimi amenisaidia sana sana tu sana. Amenitambulisha makona mengi, hata makona wasionijua wamenijua tu vizuri. Sifa ya pili ni mshauri wa ajabu. Anashauri vizuri. Wengine wanawashauri wabaya, washauri wasiowaelekeza vizuri, washauri ambao wanawapoteza, washauri wabaya ambao wanakwambia achika, achika kwa mke huyu, achika kwa mama huyu, achika. Kuna kundi ukikaa wanaacha wake zao. Kundi la kwanza ni bodaboda. Bodaboda mpo dunia nzima, sio bodaboda walioko kanisani, ni bodaboda walioko kwenye mtandao. Jamani kwenye mtandao bodaboda, Bwana asifiwe kwenye mtandao. Yaani mimi nawasalimia bodaboda ambao wataangalia mtandao kwamba wana ushawishi mbaya. Bodaboda walioko kwenye mtandao ambao ninawaona kila sehemu nakokwenda hawazeeki na wake zao kama mimi Buda ninavyozeeka na mke wangu. Hili ni tatizo kubwa. Mimi hapa kanisani kila muumini namlazimisha kwanza, kabla hawajaanza mchakato wote wa ndoa, nawaambia njoni kwanza ofisini kwangu, mketishwe, mkae. Kwa mara ya mwisho nimemkalisha Kolimba na nani na Zawadi, ndo watoto wa mwisho ambao nimewakalisha juzi juzi, lakini nyuma yao nilikuwa nimemkalisha Katibu na Gradi. Semeni ukweli, wewe Garade, kwa sababu Garade yupo, ngoja nimseme na nani. Wewe Garade, huyu jamaa unampenda kwa hicho kitambi au kwa kuchomekea vizuri au kwa kazi au kwa nini? Vikiisha utakuwaje? Anasema mimi nampenda hivyo hivyo. Na mimi namuuliza tena nani, unamuona Garade pale anang'aa na atang'aa na zaidi na zaidi na zaidi. Unampenda kwa sababu na kazi nzuri ameajiriwa serikalini, au unampenda kwa sababu ni Mchaga mwenye mahesabu, au unampenda kwa sababu ya elimu yake kubwa na nini au ni nini? Wote walikataa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye tumemfungia ndoa, iwe hapa kwangu, iwe sehemu yoyote Tanzania. Kwenye kanisa letu tumemfungia kienyeji, tumemhoji. Je, mambo yatakapokwenda vibaya utafanya nini? Je, utamvumilia katika matatizo? Ndiyo, nitamvumilia. Kwa hiyo katibu na Grade walikubali, wanasema sisi hapo tunapotuona baba, hata usiseme mengi, sisi tuko vizuri. Samuel na mke wake walisema hivyo hivyo, angalau wenyewe wananitia moyo, wanakaa pamoja. Ila wale wengine ambao sijawataja majina, naona hamkai pamoja.
Naomba mkae pamoja. Naomba mwe mnakaa pamoja, kwa sababu tuliagiza kawaida ya mke na mume ni kula pamoja, kupika pamoja, kulala pamoja, kujifunika shuka moja, kutembea pamoja, kushona nguo zinazofanana, jina moja. Jamani, jina moja. Kama ni Buda ni Buda. Yaani mke wangu anatajia jina na pamoja na watoto wangu wote ni mali yangu. Kwa hiyo ndani ya Yesu utaitwa Mkristo kwa sababu wewe ni wa Kristo. Huwezi kuitwa jina jingine tofauti na hapo. Lazima uitwe wewe ni wa Kristo kwa sababu wewe ni mke wa nani? Wa Kristo. Utaitwa Mkristo kwa sababu wewe ni mke wa nani? Wa Kristo. Yesu amefanyaje? Amekukomboa. Kwa hiyo bakia ndani yake, baki ndani ya Yesu. Merikebu yake haitikisiki ovyo ovyo wala haiyumbi ovyo ovyo. Ni safari nzuri ya kwenda mbinguni kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo baki ndani ya Yesu Kristo. Nataka nikueleze vizuri. Ataondoa shida zako. Huyu Yesu ukibaki ndani yake ataondoa shida zako. Lakini atakupa chakula tele, atakulisha, atakupa malisho mazuri katika mafanikio, atakupa mafanikio. Ninyi ambao bado mnasitasita kufanya biashara, chapeni biashara. Sisi tumepiga biashara, tumepiga kazi, na mtu akileta poa kwenye biashara zangu, leta na mahirizi na madawa, yeye vile vitu vyake vinageuka kuwa maji, atashangaa. Kariakoo mpaka naamua kuacha biashara, nilikuwa nimemaliza watu kuwapiga, nilikuwa nawapiga kweli, wapiga sana Kariakoo. Wanakuja kuniibia mfukoni, halafu wengine wananiibia huku mbele kwenye mkokoteni. Mkokoteni umejaa gari na mzigo umejaa, halafu huku nyuma wanakuja wananikaba, ili nikigeuka tu wanaiba mbele. Wamenifanyia mara hivyo kadhaa, lakini walichokuwa wanaambulia, huyu wa nyuma ni kofi na teke, yaani kofi la nguvu, teke la nguvu, nikigeuka ni kofi, huyu wa mbele ni kofi la kufa mtu. Kwa hiyo nikaona nitawamaliza, bora niache, kwa sababu mimi ni mchungaji, ninachunga mbweni, bora tu niache biashara na kila kitu niviache vyote. Nikawa nimeviacha. Si kama nimeviacha kwa hiari yangu, nimeviacha kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kwa kazi ya Mungu haihitaji makelele mengi, ili kwamba utakachokisonda kidole basi kidole chao kimefanya kazi. Na hivyo ndivyo nilivyoacha. Sasa ninaishi kwa amani na furaha na ninakula kwa Yesu. Yesu ananilisha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, atakujaza chakula cha Roho Mtakatifu. Neno, utafika salama, utasafiri salama kuelekea unakotaka, na utaishi maisha matakatifu mazuri ya maombi, na utajibiwa katika maombi. Kuna mtu hapa leo ningesema kati yenu ambaye ameshajibiwa maombi, wanyoshe mikono. Kati yenu ninyi mliokuja kanisa hapa, waliojibiwa maombi yao ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yesu hawaingii. Nini unafiki? Nini shida? Nini dhihaka? Nini yani machukizo tu ndani ya jamii. Lakini Paulo anapotahadharisha kwamba wabaki ndani kule, alikuwa na maana kwamba wasicheze mbali. Yesu alipotahadharisha wabaki ndani ya kanisa, maana yake alikuwa anatahadharisha wasitoke nje ya kanisa, wasifanye madudu nje ya kanisa. Kuna pombe, kuna ulevi, kuna ukahaba, kuna magendo, madawa ya kulevya, kuna vitu mbalimbali vya kutisha. Mimi huwa nawaambia siku zote, usinionyeshe mahali pa kulia hela, nionyeshe mahali pa kutuma hela. Wewe kwani wewe uhitaji? Wewe vipi? Na wewe unataka sehemu ya kulia hela au unataka sehemu ya kutoa hela, ya kupata hela? Na wewe utafuta sehemu ya kupata hela. Kwa hiyo baki ndani ya kanisa hili. Utasoma Marko 11:24, itakusaidia katika maombi yako ya siku zote. Kwa hiyo usiogope. Jambo la nne, tukibaki ndani ya Yesu, twaweza kuona Uhakika wa kwenda mbinguni. Ndio twaweza kuwa na uhakika wa kwenda mbinguni, twaweza kubaki salama, tukajiridhisha, tukasikia tuna roho wake, sio roho wa kunena tu, roho wa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu roho mwenyewe anatuongoza. Ile Wagalatia 5:16, enendeni mkiongozwa na Roho. Roho awaongoze, sio roho hiyo wa kunena peke yake. Kunena ni udhihirisho, uongozi, ufanye matendo kwa kuongozwa na Roho. Mtihani kuongozwa na Roho, kila kitu kuongozwa na Roho. Nakwambia mitihani nimeifanya nikiwa chuoni, kwa kuwa nilikuwa naongozwa na Roho, nimeifanya. Nafika naingia kwenye darasa sikumbuki chochote, kwa sababu macho hayaoni. Nikiona kwenye karatasi natapika, macho hayaoni. Lakini nilazimika mpaka nimekuja kuvaa miwani baada ya kupata vipimo vya miwani, ndio nikaanza kuvaa miwani. Lakini nikienda kwenye mtihani sikumbuki hata jibu moja sikumbuki. Lakini nikifika pale swali linaulizwa, aha, hili gumu, ngoja nitakumbuka baadaye. Naendelea na rahisi rahisi rahisi, kwa sababu yote niliyoulizwa ni yale ambayo nimefundisha, basi najibu. Alafu nashangaa mwisho wa siku mtihani nimepata A. Sasa nimepata A vile vile, aha, kumbe Mungu amenisaidia. Endeni kwa Roho, hamtapotea. Paulo anapokazana, Yesu anapokazana, anakazia kwamba jamani, mjihadhari sana, mtu yeyote asidumbukie. Kwa hiyo A, kwaweza kuwa na uhakika; B, kwaweza kuwa wavumilivu, kwaweza kuvumilia; C, kwaweza kufarijika, kutiwa moyo tukiwa ndani ya Yesu, tukiwa katika safari, kwaweza kufarijika sana. C, kwaweza kufarijika. D, kwaweza kupokea thawabu ya matendo yetu mazuri tunayoyafanya. Wewe unaonaje ukipoteza? Siku ile nilikuwa nawaambia jamani, muangalie vizuri, mtu anadaiwa 100,000, haujalipa hata shilingi, miezi 6 imeisha, huoni kama kuna tatizo humo? Tayari huoni kama kuna pepo ilishaingia humo? Mtu anadaiwa 200,000, haujalipa hata 100, wewe huoni kama unadaiwa? Wewe huoni kama ni tatizo? Mtu anadaiwa 300,000, 400,000, 500,000, milioni, hujalipa, huoni kama ni tatizo? Kwa hiyo hapo usimtafute adui kwingine, wewe mwenyewe kuna shida. Kuna shida. Dalili ya watu wanaosafiri na Yesu kwenda mbinguni, wanaogopa madeni. Au ninyi mnasemaje? Jamani, mnasemaje? Si wanaogopa madeni? Wanaogopa madeni sana. Ndugu, kama wewe hautaogopa madeni umekwisha. Kristofa, kama maisha yako hutaogopa madeni, ni kukusanya tu, umekwisha. Stefano, umekwisha, nakwambia. Maisha yako yasijae madeni, kwa sababu ukiwa mtumwa na madeni utakuwa mtumwa. Kwa hiyo tunaweza kupokea thawabu ya uvumilivu, na mtu anasifika kwa kuvumilia. Wamama wakubwa wanasifika kwa sababu walivumilia, hawakuachika wala kuachana. Wanaume ambao wamezeeka na wake zao wanasifiwa kwa kuvumilia, hawakuachana. Kila mtu ana tabia yake, lakini kila mmoja avumilie tabia ya mwenzake ili waweze kwenda wapi? Mbinguni, wapate thawabu. Hii waweza kwenda mbinguni. Kule mbinguni tiketi ni hapa hapa kwa Yesu, hazipatikani kwingine, zinapatikana hapa hapa. Waweza kupona magonjwa na kuokoka, waweza kupona magonjwa na kuokoka. Sijajua ninyi wenzangu mnaponea wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ninyi wenzangu mnaponea wapi? Ni siku moja nikasema nichukue mwenyekiti wa mama na mama mchungaji wawe chumba chao, wachukue mabinti wote na wamama wa wote wawahague mifuani kwao na migongo yao kama hawajachanja chale. Inawezekana wanapotea kwa mganga, maana kwenye maombi hatuwaoni, kwani wao hawana shida. Kwenye maombi hatuwaoni. Wababa hivyo hivyo hatuwaoni kwenye maombi. Ninyi mnaponea wapi yakiwapata matatizo? Au na wenyewe tutafute mwenyekiti wa baba hapa na baba wazito wa muda mrefu wakague huko kwenye chumba huko, kuna jumba lingine huko, tukague tuangalie chale. Mtaniambia oh, hizi chale za zamani kabla sijaokoka, hizi na nini na nini.
Ndugu, hakuna chale za zamani wala chale mpya. Wewe kwa nini udanganyika? Usikubali kudanganyika kwa mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo twaweza pona magonjwa tukiwa ndani ya Yesu. Lakini pia kuna matatizo kama tutatoka nje ya Yesu yatakayotukuta. Moja, twaweza kuhukumiwa kama tukitoka nje ya Yesu, ya chombo cha Yesu, ya kanisa la Yesu, la merikebu ya Yesu, la treni ya Yesu, gari ya mwendokasi ya Yesu. Wangapi wamepanda mwendokasi? Hii mwendokasi ya sasa, yaani hamna hata mmoja. Wangapi wamepanda gari mwendokasi ya sasa hivi? Jamaa hii ya Magufuli, hii mwendokasi hizi gari kubwa, mmoja, wawili, watatu, wanne, wanne. Na mimi hapa nimepanda. Wewe inakimbia, wewe inakimbia. Sasa ya Yesu ni balaa. Au niwaonyeshe mimi nimepanda gari ya Yesu. Ndugu zangu, siku moja nimeuliza nani yuko kwenye timu ya Simba, wakainua mikono. Nani yuko kwenye timu ya Yanga, wakainua mikono. Nani yuko kwenye timu ya Yesu, watu wakaanza kujifuta jasho. Nani yuko kwenye timu ya Yanga, akanyosha mikono. Nani yuko kwenye timu ya Simba, akanyosha mikono. Nani yuko kwenye Azamu, akanyosha mikono. Lakini kauliza nani yuko kwenye timu ya Yesu? Nikaona watu wanaanza kuangalia simu. Umeona? Hivi vitu jamani, muwe makini, mviangalie. Yaani leo watu hawalali, watakuwa wanaangalia timu, nani anachukua ubingwa, nani anachukua kombe. Lakini unapoangalia nani anachukua bingwa, nani anachukua kombe, uchukue kombe la Yesu Kristo, sio kombe la duniani. Chukua ubingwa wa Yesu Kristo. Huo ubingwa wa duniani hautakula hata shilingi moja. Bora hata mimi nilikuwa na wadamuza kwenye kiingilio. Kama siku kama za leo, Abasi alikuwa anachukua 300 300. Bahati nzuri Abasi yuko hapo. Alikuwa anachukua 300 300 siku ya leo. 300 300 robo finali, 300 300 nusu finali, 300 300 siku zingine 200. Kwa hiyo tulikuwa tunakamua hela. Bora sisi tulikuwa tunakamua chetu kabisa kabisa. Lakini ninyi hamkamui hata 100. Ni vocha zenu zinaisha, ni nani zenu zinaisha. Lakini sasa kwenye timu ya Yesu hahitaji fedha. Fedha ni sadaka tu. Tunazotolea wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo ukitoka nje ya kanisa utahukumiwa jehanamu. La pili, ukitoka nje ya kanisa waweza kuadhibiwa mahali popote duniani. Lakini tatu, ukitoka nje ya kanisa waweza kupoteza baraka zetu, baraka zetu zikapotea. Sijui mnanielewa vizuri. Mnanielewa vizuri? Ukiwa na baraka hauna laana mahali popote, kanisani wala nyumbani wala wapi wala wapi, sehemu yoyote ukienda, njia yetu ina wanakupisha tu, watakupisha tu, watakupisha. Jana kuna tukio moja walinifanyia msibani kwenye mazishi kule makaburini, ndio nikajua kweli Mungu ubariki. Kuna tukio moja walifanyia mama fulani, nafikiri mama mchungaji uliona tukio walionifanyia mwishoni kabisa. Pale kwenye banda lile, yaani tulikuwa tunazika. Kwa hiyo nikajua ni kwa sababu nimebarikiwa. Kumbe mtu akiwa amebarikiwa yaweza kupata baraka nzuri mahali popote, hata kwenye msiba anaweza kubarikiwa. Kwa hiyo nimesema moja, atahukumiwa jehanamu, au tusikiwa nje ya kanisa kwaweza kuadhibiwa. Tatu, kwaweza kupoteza baraka zetu. Nne, kwaweza kurudia matapishi. Matapishi. Zamani ulikuwa mlevi, umerudi kwenye pombe. Zamani ulikuwa mzinzi, umerudi kwenye uzinzi. Sasa humu humu kanisani unaweza kukuta mtu anarudia tena matapishi yake. Vibaya sana. Nne, kwaweza kufa kiroho. Tano, kwaweza kupoteza nafasi zetu za ufalme. Kila mtu ana mahali pake. Mimi nina jengo langu kule mbinguni na nikikamilika tunaondoka. Hiyo haitajalisha nitakuwa wapi. Ndio namwambia mke wangu, tunapokuwa tunaendesha magari barabarani tunapishana na nini? Siwezi kufa. Ila muda ukifika jengo langu likiisha mbinguni, mimi naenda tu vizuri tu. Mtabaki mnasema mimi ni mgeni, dunia napita huku, mimi nimeshaondoka. Mnabaki mnaimba au wewe umeshaondoka. Kwa hiyo ukibaki ndani ya kanisa, usitoke nje ya kanisa.
Sita, twaweza kupoteza nafasi zetu za ufalme. Saba, twaweza kuitwa waasi, wenye dhambi, watoto wa shetani, watoto wa Ibilisi, watoto wa joka. Na unajua, nimeenda benki moja hapa nchini juzi, ukaniambia kwani wewe ndio baba yake na fulani? Yaani nimeulizwa mimi na makaunta wa benki, wananiuliza kwenye dirisha kule, kwani wewe hukuona jina, kwani wewe ndio baba yake na fulani? Nikasema yule ni mshirika wangu. Wewe ni mchungaji kumbe. Oh, ubarikiwe sana. Wewe ni mchungaji wa fulani. Wananiuliza hivi. Hawanifahamu, kwa hiyo wameona vyeti vyangu kule benki vile vya nani inasoma majina yale yale ambao wanayajua. Sita, tukitoka nje ya kanisa, tukitoka nje ya Kristo, tukitoka nje ya Mungu, twaweza kuitwa wenye waasi. Ni kitu kibaya kuitwa mwasi au wenye dhambi au watoto wa shetani, sio watoto wa Mungu, watoto wa shetani. Saba, magonjwa ya kale ya aina zote yanaweza kutupiga vyovyote vile, waweza kuumia tusipone kama tulivyokuwa ndani ya Yesu. Mwisho kabisa, Yesu analituma kanisa lake. Yesu huyu ambaye tunamwamini, ambaye tunampenda, analituma kanisa lake. Moja, Yesu analituma kama kanisa adilifu. Mathayo 5:20. Naomba usome. Soma, hawa watu ni wavivu sana. Wakitoka hapa kesho hawasomi. Kesho hawasomi, nakwambia watakuwa wana zile nani kwenye simu zao wanaweka tarabu, tarabu ipo, tarabu ipo. Hawaangalii, hawaweki neno la Mungu, wanaweka tarabu ipo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 20.
Yesu anatutaka sisi tuwe waadilifu. Mathayo 5:20.
Biblia inasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haki yenu isipozidi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni kabisa. Yaani hii ni haki Yesu. Kama hamtazidi haki walevi na watu wengine mnaowaona wanafiki wa kila aina, kama haki yenu haitawazidi wale, hamtaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu alikataa. Tuangalie tena namba 2, ni jamii yenye nidhamu. Mathayo 18:15 hadi 18. Soma Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 hadi 18. Angalia pale nidhamu yetu.
Biblia inasema Mathayo 18:15 mpaka 18. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu.
Ndiyo.
Akikusikia, umempata nduguyo.
Ndugu huyo ndio.
La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Mashahidi wengine. Au watatu. Lithibitike liwe wazi.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Niambie kanisa.
Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Watatu. Atengwe.
18. Amini nawaambieni, yote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Yatakuwa amefungwa. Ndiyo. Yatakuwa amefunguliwa wapi? Mbinguni. Kaeni ndani ya Yesu ili haya mambo muwe na nguvu nayo. Haya ni mambo Yesu aliyotuachia duniani. Jambo la tatu, kanisa ni jamii inayosamehe. Mathayo 18:21 hadi 22. Kaeni ndani ya Yesu, kwa sababu mkiwa ndani ya Yesu mtasameheana.
Biblia
Mathayo 18:21 hadi 22.
18 Mathayo 21 mpaka 22.
70 mara 70.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami msamehe?
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Hata mara 7?
Mara 7 inawezekana kweli?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Hapana. Wewe Petro, bali 7 mara 70, maana yake 490. Kwa ninyi mnaandika tu makosa ya mtu, unaandika matano kwa siku.
Makosa 70 mara 7, 400 na ngapi? 490. Akishindikana anatengwa. La nne ni jamii inayoomba. Mathayo 18:19 hadi 20. Kanisa la Mungu ni jamii inayoomba. Tubaki ndani ya Yesu ili tuweze kujibiwa. Mathayo sura 18 mstari wa 21 hadi 22. Soma tu, nitakuwa nawakumbusha katikati ya wiki kwenye mitandao.
Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 19
Wa 19 hadi 20.
mpaka 20. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Tena nawaambia hapa, ndio tuliomba, ndio walipo wawili watatu, wakusanyika
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
ndipo hapo hapo. Hivi vitu vingine havihitaji ushahidi. Tukiwa tu hapa tu tayari Yesu katikati yetu. Hapa Bwana huwezi kusema hamna mtu aliyeokoka. Hapa huwezi kusema hamna mtu aliyeamini. Sema tu fulani au wewe hujaamini, lakini walioamini humo wako wengi tu hapa. Hapo wako wengi sana. Imani ya mtu ni rohoni. Huwezi kuwajua kwa sababu wanaoasi na wanaoshindwa ni wale ambao tumewaweka mbele, ni wale ambao wanatuhudumia, ni wale ambao wanatulisha, wale ambao wanatunywesha. Lakini hao ndio wakali wabaya, ndio walioipindua dunia, ndio manabii wa uongo, ndio wanaowalisha watu keki, ndio wanaowalisha watu sijui mikate ya upako, mafuta ya upako, maji ya upako, ndio wanaowalisha. Lakini nasema hivi, hawa ndio wamepotoka, wamepotea. Kwa hiyo jamani, sisi tuombe Mungu tu, jamii yetu iwe waombaji tu sana. La tano ni jamii, tuweke la tano ni jamii inayoshuhudia. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Penja ameshuhudia hapo, anasema ameshanunua madhabahu, bado speaker na madhabahu imekaa vizuri kwa kweli, imeenda shule, anataka ahubiri Injili. Nataka nimwambie Benja jambo moja. Sisi wakati tunashuhudia kweli, tulienda na magari. Nilikuwa naenda na gari kabisa kushuhudia, nalipaki pale, kilabu kiko hapo, naenda pale, jamani, hamjambo, mnakunywa? Tunakunywa. Yesu yupo anawapenda. Sawa sawa, sawa jamani, mkimaliza kunywa mje kanisani. Na kweli wakimaliza kunywa pombe wanakuja kanisani. Marafiki, tunatengeneza urafiki. Naomba uondoe barakoa, uanze kushuhudia. Ni jamii inayoshuhudia. Kati yenu ninyi washirika mlioko hapa, kati yenu kuna watu wanaosema kwamba wanapoteza wenzao, badala ya kushuhudia waokolewe au wakae kanisani, ninyi mnawatoa nje. Katibu unao majina unayo ya watu wanaofukuza wengine. Ndiyo, mbona mimi ninayo, na mimi ni mgumu kupata majina haraka kuliko wewe. Wewe unapata majina haraka, ndiyo, lakini wengi wamefukuzwa na wengine wanabaki huku wanafukuza wengine. Kwa hiyo kwenye makanisa yetu yote, makanisa yote, sio FPC peke yake, makanisa yote tunapaswa kushuhudia watu waokoke, watu waokolewe, watu wakimbie moto, tuwapeleke kwa Yesu huyu. Tuambie jamani, kuna mwanaume mmoja Yesu Kristo hachoki, hana kinyongo, yeye ana kila kitu, ana upako wa kila aina, ana vitu vingi mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia sisi. Kwa hiyo twende kwa Yesu, tuingize kwenye merikebu ya Yesu. Yesu ni dereva mzuri, hapitiaji kwenye mashimo. Yesu yeye mwendo wake ni mzuri sana, anatupitisha pema. Ukisoma Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita, sema Yesu ni nani? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hebu soma hapo, soma 10.
Kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Katika mali ya unilaza,
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
uniongoza.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndivyo alivyo huyo. Ndiyo.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Yani fariji. Sasa hebu isha hapo hapo, watamalizia wenyewe. Ni kwamba unaposhuhudia mtu umwambie kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, wa kwako na wa kwangu. Hapa tajua. Jamaa anashuhudia mmoja katika Facebook na WhatsApp na nani na YouTube kwamba alimwambia Mungu, Yesu, ukinitoa kwenye kifungo hiki na kesi nikaishinda, nisifungwe nisinyongwe, basi mimi nitaokoka. Alikuwa Muislamu, mimi nitaokoka, nitakuwa Mkristo. Na akaokoka. Nafikiri mlishamuona ninyi kwenye vinani, kwenye simu mmeshaona kwenye vinani mbalimbali. Haya, twende sasa kwa wale wanaomwamini Yesu. Hapa tunaongea hivi, kuna mtu ambaye ataangalia video hii ambaye hajamwamini Yesu, lakini humu humu kanisani kuna mtu ambaye hajamwamini Yesu. Akifika nje dhambi ni mwendo ule ule kama kawaida, yaani kama vile hajaingia kanisani wala hajafanya nini. Yaani yeye haogopi chochote. Mmoja kwa wale wanaomwamini Yesu, imani yako ijae maisha ya furaha na shukurani. Imani yako ijae maisha ya furaha na shukurani. Mwendo huu, kwende kwa mwendo huu, imani yako lazima imwagiliwe mbegu, mbolea, sifa, uwe na shukurani na furaha na watu wakikuona. Nilisema katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote. Nikasema msiawe mnaandamana, msizoee kudai kwa mna maandamano kama vile hamna mikono. Fanyeni kazi zenu, msiandamane kama wajinga. Fanyeni kazi zenu kwa mikono yenu. Sisi wote tumepiga kazi, ndio maana tumekuja kujenga Dar es Salaam. Efeso wa Filipi 4:6, msijisumbue kwa jambo lolote, katika kila jambo kwa kusali, kufunga na kuomba. Sio mnategemea kila kitu serikali. Sisi hatukutegemea serikali. Serikali inategemea kwetu sisi. Ndiyo, serikali inategemea kwetu sisi wananchi, sio sisi tutegemee kwa serikali. Kwani kodi tunazotoa si 18% tu? Kwa nini sasa tutegemee kule? Sisi 82% tunabaki nazo, tunazitafuna wenyewe. Au si wafanyakazi? Mnatoa zote. Si wanachukua 18% tu. Alafu uzeeni wanakurudishia. Wanakurudishia, bwana amezeeka, haufanyi kazi tena, chukua na hichi nacho wewe kikurudie. Jambo la pili, imani yenu, imani yako imige Yesu kuwapenda watu wote. Huyu Yesu Kristo ambaye ni dereva mzuri, imani yako ya ndani ya Kristo Yesu ikusaidie kuwapenda watu wote. Tatu, imani yako ihusike na katika uenezaji wa habari njema ya ufalme. Hii nimerudia mara ya pili. Mathayo 19, Mathayo 28:19 hadi 20. Endelea kuhubiri, endelea kuishi maisha matakatifu, endelea kuwaombea wengine, endelea kuwasaidia wengine, endelea kueneza habari za Injili. Haya, tumalize kwa kusema Yesu amekuja na msamaha kwetu. Yesu amekuja na msamaha kwako, msamaha kwangu, msamaha kwao, msamaha kwetu. Haya, jambo la kwanza, tuyafishe maisha yetu ya kila siku. Tuache hizi kawaida kawaida, tuache huu ujinga tuliokuwa nao mwezi wa 6, tuache nao huu ujinga, hautufikishi popote. Tuache tabia zetu mbaya, tabia za miaka ya nyuma, turudie tabia tena, tuzirudie tena hizo tabia, tuachane nazo, tuache, tuafishe matendo. Ndio kutubu. Kutubu ni kuacha. Mbili, tuombe kama Yesu alivyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunasamehe watenda wetu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Unaunganisha ya kwako sasa. Bwana nisaidie, umenifanya kuwa mtu safi, kuwa mzuri. Kwanza mimi ni mfupi. Jamani, mimi najisemea mwenyewe, wewe utajisemea mwenyewe. Kwanza mimi mfupi, kama nimeona mimi, kwanza mimi ni mwembamba, kwanza mimi ni mweusi, kwanza mimi Mungu nakushukuru kwa kunifanya hivi. Niimarishe sasa, nipige 30 miaka, nipige 40, nipige 50, nipige 60, nipige 70, nipige 80, nipige 90. Ndiyo tunajiombea. Unajiombea uishi maisha mafupi kama mchawi. Alafu mchawi hafi. Sijiombee kuishi maisha mafupi. Ukitaka kuishi maisha na kuona siku nyingi, Uache uovu. Ukitaka kuona Mungu ukae siku nyingi, uache uovu. Haya, jambo la tatu tunasema kuupa kipaumbele ufalme wa Mungu. Tuweke mbele katika mambo yetu yote. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Mathayo 6:33. 4, kuamini kama Mungu yupo na atarudi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa muda wangu ambao nimepewa na ninyi, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awaongoze. Hamtarudi vile mlivyokuja, mtaondoka na mambo haya. Najua wengine hamkuandika, wengine mmeandika, lakini kwa wale ambao mmeandika kichwani, Mungu awasaidie myakumbuke haya yanayowapasa kufanya kama waliookoka, yanayowapasa kufanya kama wale ambao hawajaokoka, yanayowapasa kufanya kama wale waliosamehewa dhambi, yanayowapasa kufanya kama wale ambao bado wanamhitaji Yesu. Kwa hiyo Mungu awasaidie, Mungu awapiganie. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awe nanyi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naomba tusimame.
Power off.
Naomba tusimame.